Wanaume wote duniani wanadimandi heshima, kwa sababu mwanaume kuheshimiwa ni asili yake, wala sio upendeleo. Mwanaume kuheshimiwa sio favor. Na mwanamke usije ukajisifu kwa sababu umemheshimu mume wako, ni wajibu wako, wala huhitaji kupigiwa makofi mwanamke kwa sababu umemheshimu sana mumeo, wala hujafanya jambo lolote la ziada, ila unatimiza wajibu wako. Wakristo wengi hawajui nafasi aliyonayo mwanaume kwenye ndoa ni kama aliyonayo Mungu kwenye kanisa. Mwanamke ni nafasi ya kanisa, ni bibi harusi. Mwanaume ni nafasi ya Mungu. Kama ambavyo kanisa linamwabudu Bwana kwa kusema haufananishwi, hakuna Mungu mwingine kama wewe, uwe na uhakika na mumeo naye, unapofika hatua unamfananisha, unasema huwaoni wanaume wenzio walivyo. Ukishafanya hivyo, unapeleka madonda makubwa kwa mwanaume. Wanaume wengi wamepita pagumu kwa sababu wameanza kuathiriwa ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume anapofikia hatua ya kuambiwa wewe naye ni mwanaume, tayari umemvua nguo, hata kama mko chumbani, hata kama mko wapi, tayari umemwondolea ile hadhi. Na ukishamwondolea ile hadhi, ninakwambia anaweza akakukalia kimya, inategemeana na mwanaume, lakini haimaanishi kwamba kile kidonda kimepoa ndani. Wamepoteza uwezo wa kuhudumia ndoa zao kwa sababu ya maneno yaliyozalisha aibu na ikawaondolea ujasiri wa kutimiza makusudi yao.